Bwana Yesu asifiwe. Jumatano hii tunaendelea kutazama habari nzima ya ushindi. Ushindi tumezidi kuangalia ni kitu muhimu, lakini tumezidi kujifunza kuna vita tunapokuwa tukiutazama ushindi. Na tunapokuwa tukiukimbilia ushindi lazima tupitie vita. Lakini leo nikukumbushe vitu ambavyo vitatusaidia leo kupata ushindi ulio halali kabisa. Biblia inazungumza habari nzima ya kuvaa silaha za Bwana. Waefeso anazungumza habari 6:11 hadi 12, basi vaeni silaha zote za Bwana ili mpate kuzipinga ila za shetani. Huyu Mungu tumekuwa tukijifunza ni Mungu wa mapambano. Ni Mungu ambaye hana lele mama. Ni Mungu ambaye hana danganya toto kwa lugha ya kileo hapa duniani. Ni Mungu ambaye haishiwi nguvu. Ni Mungu ambaye ana nguvu. Nikukumbushe hili. Ni Mungu ambaye pia anashinda ila za mwovu. Ni Mungu ambaye kwake ila ni za mwovu shetani ambazo zimekuwa zikiwafuatilia watoto wa Mungu leo ni kitu kidogo sana kwake. Samahani kwa mtu mmoja hapa nimevutiwa naye. Ni juzi tulikuwa tunawasiliana naye. Yupo kule Morogoro, siwezi nikamtaja kulinda heshima yake. Alikuwa anazungumza, alikuwa katika vita. Na vita hivi yeye ameingizwa katika muktadha kamili wa kusingiziwa uchawi. Sasa alikuwa anazungumza kwamba mimi sijawahi kushika hata dawa, ila nipo kwa Yesu Kristo ambaye ndiye anayenipatia ushindi juu ya ila zote za mwovu shetani Ibilisi. Mtumishi huyo wa Mungu alikuwa anazungumza kwa ujasiri na kusema kwamba Mungu ambaye namwabudu ni Mungu wa vita. Ni Mungu ambaye ananishindisha vita. Na alikuwa anatamka kwamba haijalishi watakuja kivipi wao, lakini mimi ni mshindi. Ndio imani ambayo tunahitaji leo. Mungu anapozungumza habari nzima ya kwamba tumshukuru yeye anayetupatia ushindi, anakumbusha tu kwamba binadamu ya kwamba tuelewe ya kwamba yupo Mungu anayetupatia ushindi. Hakuishia pale. Alikuwa na ujasiri mkubwa na alikuwa anamuomba Mungu azidi kumpatia ushindi juu ya yote ambayo anayapitia. Kuvaa silaha za Bwana ni pamoja na maombi, ni pamoja na kuamini imani hiyo, ni pamoja na kusoma neno la Mungu. Kwa wewe ambaye ni vice versa, kama haumchi Mungu huku, maombi yako yale mengine vaa vizuri kule. Ushindi utaupata kweli, ila sio ushindi ambao utadumu katika maisha yako. Ni ushindi tu ambao leo upo kwa muda fulani, lakini baada ya hapo hautakuwepo. Lakini ushindi huu ambao tunautafuta leo ni ushindi wa yote ambao tunayapitia katika dunia hii. Mungu wetu anatamani mshindi. Na ndio maana Biblia inathibitisha kwa kusema kwamba yeyote atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeshinda. Yaani mtu wa Mungu, wewe kama utaadhimia kuvumilia mpaka mwisho ndiwe wewe utakayeshinda. Vumilia katika maombi, vumilia katika neno la Mungu. Tunapoendelea na siku hizi tunazidi kukumbushana. Kama huna hivi vitu, mtu wa Mungu, kuanzia leo azimia kuwa nazo. Mama mmoja kipindi fulani, yeye aliazimia kule Simiyu, mkoani Simiyu, 2022. Yeye aliugua sana. Lakini siku moja akasema kwamba nimechoka kuugua. Na kuanzia leo Mungu, mimi ninachohitaji tu ni kwamba Mungu, siendi hospitalini, siendi sehemu yoyote ile, nabaki na wewe. Mungu, kuanzia leo naomba unitoe katika ugonjwa huu. Nikuhakikishie, mama huyu hakumaliza wiki, alipona. Alipona. Na akazimia kwamba mimi nimejitoa kwako Mungu na nimevaa silaha zako zote. Mimi kwa sasa ni mimi na wewe. Maana kama sehemu zingine nimetembea, kwa waganga nimetembea, wapi nimetembea, hospitali kila aina nimefika. Sasa mimi Mungu nitaishije katika maisha haya?
Mungu alimuona mama huyu. Nikuhakikishie, Mungu ni Mungu ambaye anatupatia ushindi. Ushindi wa dhambi. Na nikukumbushe, kama hautashinda dhambi, sitashinda dhambi. Maana ushindi ni kitu muhimu, na ndio maana hata kwa wachezaji leo lazima apatikane mshindi. Kwa viongozi lazima tupate mshindi. Sehemu yoyote ile lazima mshindi awepo. Darasani lazima awepo mshindi. Sehemu yoyote ile ambayo tunapitia leo lazima kuna kila sekta ambayo leo tupo, na ndio maana kila sekta ambayo leo tupo kuna watu ambao tunawapo wanapatiwa tuzo kwa sababu wameshinda. Nikushauri, tuzo hizi ambazo utapatiwa hapa duniani ni vyema zaidi ukipatiwa tuzo ya ushindi wa kufika mbinguni. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unaishi milele zote, mtoto wako huyu leo tena amelisikia neno hili. Jumatano ya leo anatamani kuwa mshindi katika maisha yake. Msaidie azidi kuwa mshindi wa dhambi kwanza. Baada ya hapo Mungu azidi kuwa mshindi wa changamoto ambazo anazipitia. Hata kama ataendelea kupitia changamoto hizo, weka imani ndani yake iliyo thabiti ya kupata ushindi kwa yote ambayo anayapitia. Na kushukuru Mungu kwa maana ushindi umeutoa kwa mama huyu. Na kushukuru Mungu kwa maana ushindi umeutoa kwa mtoto huyu, umeutoa kwa magonjwa yale, umeutoa kwa ndoa ile, umeutoa kwa changamoto zile. Ushukuriwe Mungu zaidi. Tawala maisha yetu, tawala maisha yetu, tuongoze. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amina. Mungu akubariki sana.